Habari za wakati huu mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri Mashariki ya Kati, na leo tuelekee huko Saudi Arabia ambapo serikali ya Saudi Arabia imetangaza rasmi kuvunja uhusiano wake na nchi ya Israel mpaka itakapotambuliwa rasmi uwepo wa taifa huru la Palestina. Hayo yamesemwa na Saudia siku ya Jumatano kufuatia kauli ya rais wa Marekani Donald Trump kusema kuwa Saudia haidai kuundwa kwa taifa la Palestina. Wizara ya mambo ya nje ya Saudia imesema kuwa mwana wa mfalme wa nchi hiyo Mohammed bin Salmani amethibitisha kuwa nchi ya Saudia inatambua uwepo wa taifa huru la Palestina na kwamba haipo tayari kuendelea na uhusiano wa kidiplomasia na Israel kama tu taifa la Palestina halitatambuliwa kimataifa. Saudi Arabia ni miongoni mwa mataifa yanayopinga vikali mpango wa Donald Trump wa kuwaondoa Wapalestina wote kutoka ukanda wa Gaza na hata umiliki wa Marekani katika ukanda huo. Itakumbukwa kabla ya kuanza kwa vita vya Gaza mnamo Oktoba mwaka 2023, Marekani iliongeza miezi kadhaa ya kidiplomasia ili kuipa nafasi Saudi Arabia kurekebisha uhusiano na Israel, lakini mambo yaliharibika vilipoanza vita hivyo mnamo Oktoba 2023, ambapo Saudi Arabia iliahirisha wazo hilo kufuatia vita vilivyozuka. Mwana wa mfalme Muhammad bin Salmani mara kwa mara amekuwa akipinga mpango wa kuwahamisha Wapalestina kutoka katika ardhi yao na kwamba anatambua uwepo wa taifa huru la Palestina. Hata hivyo, wakati wa ziara ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kuelekea Marekani kukutana na Donald Trump, moja kati ya yale aliyoyasema Bwana Trump ni kupendekeza Marekani kumiliki ukanda wa Gaza na kuwahamisha Wapalestina wapatao milioni 1.8 kwenda kwenye mataifa mengine ya Kiarabu. Pia Trump aliongeza kuwa baada ya kujengwa upya kwa mji wa Gaza na Marekani, basi eneo hilo la Gaza linaweza kuwa makazi ya watu wa dunia nzima, mpango ambao umepingwa vikali na nchi mbalimbali za Kiarabu. Mtazamaji wa Fupi Media, hayo ni machache yaliyojiri huko Saudi Arabia. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti ili uweze kupata taarifa mbalimbali kutoka ulimwengu mzima. Mimi jina langu ni Ramadhani Fupi.